Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Giza linazidi kutanda katika kesi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu ya uhaini. Leo matangazo ya moja kwa moja ambayo yalikuwa yanarusha kesi ya Tundu Antipas Lissu kutoka pale mahakama ya mkazi Kisutu hatimaye yamekatishwa baada ya Kamito kusomwa. Kamito inasomwa pasipo kurushwa kwa mubashara au matangazo ya moja kwa moja kutoka pale mahakama ya mkazi Kisutu. Nataka nisome kile ambacho ameandika John Heche, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, baada ya live hiyo au mubashara huo kukatishwa baada ya Kamito kusomwa pale mahakama ya mkazi Kisutu. Nasoma kile ambacho ameandika John Heche. Watanzania wameona, Watanzania wanajua kuweka hii kesi gizani na kunyima taarifa ni kufanya Watanzania wathibitishe zaidi kwamba ni kesi ya uongo na wanataka kumnyonga Lissu gizani. Makaburu waliruhusu kesi ya kina Mandela isomwe kwenye kamera miaka ya 63 iliyopita. Leo zama za teknolojia wanazuia kesi kusomwa live ili umma ujue huu uhaini ni upi, akaandika Shem. Mwisho wa kunukuu kile ambacho ameandika makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo John Heche kupitia mtandao wa Twitter. Amesema kwamba kesi ya uhaini ya Tundu Antipas Lissu wakati wanasoma Kamito imekatishwa live imekatishwa, haijaluka moja kwa moja na Watanzania wengi wamekosa kushuhudia Kamito au uhaini wa kesi yenyewe uko wapi. Lakini ameweka mfano pia wa makaburu pale South Africa au Afrika ya Kusini kwa miaka ya 60, miaka ya 63 ambapo Nelson Mandela alikuwa anakabiliwa na kesi kadha wa kadha pale Afrika ya Kusini, lakini kesi zao zilikuwa zinaluka live au zilikuwa zinarekodiwa. Maoni yamekuwa ni mengi katika eneo la kuandika maoni hapa. Naona watu wengi zaidi ya watu 50 wametoa maoni yao. Kwanza naitwa Milo anasema hii nchi inavilaza wengi sana kama mahakama na watu wengine. Lakini Mesha Kikuya anasema Lissu amepambana vya kutosha kuanzia kugomea akula, kujisimamia mwenyewe kama wakili na kadhalika. Ni wakati sasa mtafute namna kama umma utafute njia ya kumpambania huyu shujaa, hawezi kufanya yote mwenyewe. Lakini Nchei Baisha anasema nao kama nchi tuna mengi ya kukaa na kuangalia namna ya kurekebisha kabla nchi haijaingia kwenye matatizo kwa sababu ya tamaa za madaraka kwa kikundi cha watu wachache. Lakini Sebastian Charles anasema ni wakati sasa kuonesha nguvu ya umma. Lakini Yesu Atosha anasema kabisa ni hii mahakama imeshindwa kusimama yenyewe. Lakini Ango JJ anasema makamu huu sasa ni wakati mwafaka kuingia barabarani. Tuna waomba viongozi wetu muorganize wananchi nchi nzima ili tuingie kwa nguvu kubwa kudai haki na maandamano makubwa yatakayotikisa nchi na dunia. Haki haki ipatikane, maana tumeshajua hawana nia nzuri hata tulalamikaje. Lakini JKB anasema toka hii kesi ianze, upande wa hawa wanaojiita jamhuri, kila ombi wanalolitoa mbele ya mahakama okay. Lakini Frenki anasema katika chombo ambacho sitokuja kuamini kuanzia leo ni mahakama ya Tanzania. Nini kinazuia kesi kuwa live wakati kila kitu kuhusu mashahidi kimefichwa? Naamini mahakama ya wazi, lengo ni watu wengi kujua nini kinaendelea katika shauri fulani. Hashtag no reform no election. Lakini Adenkule anasema kwa matendo ya hovyo hivi hata uzalendo nimepoteza, bora niwe mkwepa kodi. Lakini Kobis anasema yani kwa lugha rahisi hata zile updates Za moja kwa moja tulizokuwa tunazipata kwenye peji za akina Martin Sativa sasa hivi haziruhusiwi tena. Yeah, mwingine anasema Gimasa anasema mahakama siyo ya haki teka siku hizi tena tena siku hizi hapo bila noma atoboi wakuu. Lakini Apis anasema hawa watu watatu, ametukana siwezi kusoma. Lakini Elijah anasema historia haitasahau kwamba ninyi mawakili pamoja na haki mmehusika kufanya dhuluma kwa watu kwa mtu asiye na hatia. Lakini pia Njereis anasema Lissu anastahili kuishi huru akiwa huru kwenye taifa lake. Lakini Laigwamanani anasema watu wa IT tukutane hapa. Lakini nami anasema kadri giza linavyozidi kuwa totoro, atambua kuwa pana karibia kupambazuka. Ni wakati wa Mungu kudhihirisha uwepo wake na kujitalia utukufu wake. Iweni na moyo mkuu. Zaburi 136:1. Lakini John Daplo anasema #NoReformNoElection. Lakini Captain 5714 anasema mahakama imekubali maombi ya kijinga sana ambayo hata dunia imewashangaa. Lakini Spencer anasema awa ametukana, siwezi kusoma. Lakini Firdes anasema hakika dhamira yao haitatimia hilo walilojua. #FreeTunduAntipas Lissu. Lakini Malima anasema mahakama zinajisiwa na majaji na mahakama kwa ujinga na ulimbukeni wa kijinga. Lakini Ali Hussein anasema waambie kama walishindwa kumuua kwa risasi basi hata ili hawatoweza. Lakini Habes anasema inasikitisha sana. Lakini Daijo anasema TZ hamna mahakama, baraza la ametukana, siwezi kusoma. Lakini The Golden Trust anasema hayupo wa kumnyonga Lissu, Mungu ni haki, Mungu ni haki Heche. Lakini Ubla anasema hata kufa sasa Mungu atamwokoa. Lakini Joy anasema Tanzania hii ni hakuna utofauti na enzi za wakoloni. CCM washaifanya Tanzania kama familia yao, maamuzi yao binafsi ndiyo yanaendesha nchi. Lakini Freedom is coming anasema kitu ninachokijua hawafiki sehemu na udhalimu wao. Lakini ya Mungu mengi anasema aibu yao na makaburi yao ya milele. Lakini Hamisi anasema inahuzunisha sana, ila Mungu wa haki yupo. Lakini Ulombo Musa anasema e Mungu simama na Lissu. Lakini Martin anasema nimeishiwa nguvu kabisa. Lakini Athmani Charles anasema nachoamini ni kwamba Lissu hawezi kunyongwa. Lakini Jino Okucha anasema hii ni kitu inauma sana. Lakini Innocent Bernard anasema mimi siwezi kwenda kupiga kura kwa kunyima uhuru wa wananchi tuishie mikoani kuona na kusikiliza kesi inayoendeshwa na kutupa kujua kosa ni lipi, kosa ni lipi. Hakika ukoloni mweusi yupo na sisi, eti tuendelee kuunga mkono wa dhuluma hii. Mungu amlinde mwenyekiti wetu Tundu Antipas Lissu. Lakini 1TZ anasema mihimili zetu zote tatu zishamezwa na muhimili mmoja ambao ni serikali. Haki tupo kwenye giza totoro. Lakini Monyeka anasema kipindi hiki mahakama imejivunjia heshima na aibu sijawahi ona. Lakini Good Luck anasema Mungu yupo upande wetu. Lakini John Hus anasema aise, hatari sana kweli kweli. Lakini Ninja siku yao yaja, watakimbia hizo ofisi kama vibaka. Lakini Sila anasema hii inaenda kutuunganisha, msiogope, taarifa ni kama ushuzi. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo ameweza kutoa katika mtandao wa Twitter katika chapisho la John Heche au makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.